Tumsifu Yesu Kristu. Ni mimi Shemasi Kihoo Mussa Wilbert wa shirika la Wakamiliani. Ndugu mtazamaji wa TV Tumaini, nakukaribisha kwa tafakari ya asubuhi hii ya leo tarehe 2 mwezi wa 11 2020, siku ya Jumatatu. Leo ni siku ya marehemu wote, kuwaombea marehemu wote. Ndugu zangu, leo hii ni siku maalum katika kanisa tunapowakumbuka marehemu wote na kuwaombea. Jana tumesherehekea ya wale wateule walio karibu na Mungu, na leo hii ni wale wote ambao hawajajaliwa kupata heri hiyo. Tunawaombea marehemu kwa sababu Mungu wetu ni wa huruma mno. Yeye anamfahamu mwanadamu wazi bila kificho. Kumsikiliza yoyote anayekuja kwake kwa unyenyekevu. Imani yetu Kanisa Katoliki ni kubwa juu ya utukufu na rehema za Mungu kwetu. Tunaombea ndugu zetu marehemu, tunawaombea ndugu zetu malipizi ya dhambi zao kwa kutoa sadaka za nia maalum kwa marehemu kama ilivyo msingi katika maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu tukirejea katika Agano la Kale, kitabu cha Makabayo wa pili sura ile ya 12 aya 38 hadi 46. Tunajifunza namna gani jinsi Yuda walivyokusanya fedha kuweza kuwaombea wale ndugu waliofia vitani. Kwa kukusanya fedha na kwa kuwaombea, imani hiyo ilikuwa kubwa kwao ili waweze kutakaswa kwa ibada na sadaka walizozitoa. Ndugu zangu, tunapoombea marehemu ni dhahiri wazi kwamba tunaombea kwa udhaifu na madhaifu yao waliokuwa nayo, maana tunatambiwa kwamba katika kifo mtu anapokufa, yawezekana mtu akawa amekufa katika hali ya kutokujitakasa vyema. Basi tunawaombea ili Mwenyezi Mungu aliye mtakatifu aendelee kuwatakasa. Msingi wa kuombea marehemu katika maandiko matakatifu, rejea pia katika kitabu cha Hekima sura ile ya 3 aya ya kwanza, vile vile katika kitabu cha Tobiti sura ile ya 4 aya ya 17. Na tunajifunza pia katika maandiko matakatifu Injili ile ya Yohana sura ya 10 aya 28. Injili inasema Yesu anatuambia, anatutia moyo kuwa yeyote yule, yeye alivyo mtakatifu ndivyo nasi tutakuwa watakatifu kama yeye. Na Yesu anatutia moyo kuwa yeye ni ufufuo na uzima. Hivyo tukimtumainia yeye hatutaangamia kabisa, nasi tutafufuliwa. Tafakari hii imeletwa kwenu na Shemasi Kihoo Mussa Wilbert wa shirika la Wakamiliani. Tumsifu Yesu Kristo.